Mnasikia? Njoo ile mimi napenda niseme viongozi wa mpira kama wanapenda mpira uendelee. Mimi sijui haina sema ni TFF njoo anatuma wale wa referee wafanye vitu vya vyoro. Hapana, kunaweza kuwa watu tu wengine wanakuya wanasikilizana wale wa referee, mais TFF inafaa akamate ba decision, referee anafanya vitu ya vile miaka 10 bakia bwana, hautafanya tena, hautatupatia haya hivi. Unapatia TFF haya, unapatia nchi haya, sababu mechi inaonekana nchi ingine, mainchi ingine inaangalia mchezo. Unasikia? Kwa mchezo kupanda mwache Singida akapiga, mimi ndio mshaona nani ya kusema kama kila mwaka ni hawa tu, kama ni no, matimu yote inapaswa kuwa na bahati ya kucheza namna moja. Mnacheza namna moja, mwenye anawina, mimi haifai kuendelea kufanya vitu hivi. Ndio ninawaambia wachezaji wangu, problem haina matimu tunacheza nayo. Problem iko nyingine. Angalia hii match. Wanatoa barua ya wiki moja hapa na nusu, wanatoa barua, hakuna hata mechi moja tena itachezeka saa usiku, yote itachezeka siku mbili, inabadilika. Inabadilika. Mi kwangu mnaweza kusema haina hata problem ya meme, haina problem. Iko ile wanaita calcul. Calcul mkifaransa ni kusema nini? Ni kusema kama wanapotasha, wanapotasha, wanapotasha. Deja TFF hawana sponsor. Mwe hamna sponsor. Problem ya kusema kuingiza pesa inatoka wapi? Washabiki wakuwe wengi. Washabiki wakuwa wengi, eh? Na mwe mnapata pourcentage. Mnapata pourcentage yenu. Mais sasa mwe mnatoa match inacheza Jumanne. Jumanne au Jumatatu watu wanaenda kazini. Watu wanaenda kazini. Sababu gani mtie match saa 10? Alors mkatia saa 12 watu wanatoka kazi, inaongezea pesa mingi na TFF mnapata pesa. Sababu hamuna sponsor. Sasa mwe mnatoa match ya saa 12, saa watu mnatia mechi saa 10, saa watu yuko naenda kazi. Kesho kutwa, kesho. Kesho sio wanapumzika, Sunday hakuna kazi. Ukatia match saa 4, saa 10, watu watakuwa wengi sana. Ukatia match saa 10, saa 1, kutakuwa watu wengine anaweza kutoka Morogoro, anaweza kutoka huku wapi, aseme match itamalizika saa 3 ya usiku, ni juma, ni nyuma sana. Kweli?
Siwezi kwenda.
Siwezi enda. Unaona sababu gani watu wanatia ile makalkul ya mkichwa? Kuna watu wana kitu nyuma ya kichwa, sababu gani wanafaa vile wanajua. Watajua sababu gani wanafanya. Njoo ile mniuliza na tuliuliza kama namna gani tunatayarisha mechi. Mimi haina tunacheza na kesho.
Nacheza na biashara.
Biashara, sio biashara inaniogopesha mechi. Ni ile nawaambia njoo inaniogopesha mechi. Watu wenyewe wanakuja kufanya vitu moja yenyewe haina maana.
Pesa.
Haina maana. Wachezaji wangu tulirudia kule nani Mbeya, mliona nani alipata cut nani Ngassa.
Mauritius.
Red card, kuna Ajibu pata yellow, donc anakuwa na yellow tatu. Ajibu hawezi cheza mechi hii. Hata ingekuwa angepata ile yellow card angecheza mechi sababu alipata msiba. Alipata msiba, alisafiri juu ya msiba huyu, angecheza mechi hii. Donc wale wawili watakosa mechi hii ya kesho. Na tuna Makambo nadhani anaweza kuwa na problem kidogo hapa kwa mazoezi asubuhi. Makambo naye alipata problem kidogo kuna ni kumguu. Kumguu bo nadhani naye iko 50-50, yeah. Kufuatana na nani itafanyika leo na doctor treatment tutaangalia kisi itafanyika. Na tuna wachezaji watatu wanarudi, nani Kevin anarudi, wakati tulisafiri Mbeya alipata program ya mazoezi, yeye Papi na Gadiel walikuwa wanafanya mazoezi pamoja kila siku. Tuliwaachia kazi ya kufanya, wale watatu wanarudi. Na kufatana na mechi hii naliwaambia wachezaji wangu, mechi yote tunacheza na matimu yenye iko chini sana ku classement, wale wa chini wale ni ndio mechi ya kuogopa. Nikawaambia kama nadhani kama nime mechi nyene nikasirisha kasirika na kasirika sana ili match kama tunacheza na matimu kidogo, niko na Wachezaji wangu kisirani sana sana kufatana na problem ya concentration ile ilitupatia problem match ya Ndanda. Tulipata problem juu ya ile ya kuona tu Ndanda iko chini sana, wachezaji wanakuya mkichwa kama mambo inapaswa kuwa yao wenyewe itafanyika bila kuweka nguvu. Mimi nawaambia wachezaji wangu tunapashwa kuwa na objectif moja, ni ile Ndanda amo biashara yeye anakuya na pourcentage 100%, pourcentage 100 ya determination, na si tunapashwa kuwa na 100 determination. Difference itafanyika kwa mambo ingine, na ile mambo ingine najua tuko juu kidogo kwa ile team, donc inafaa tukue namna moja d'abord ya pourcentage ya determination na kuisha difference, tunaweza kufanya difference. Tunajua kama hatuna hata mechi moja yenye inaweza kuwa ya rahisi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.